Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nikuwarushia haya matangazo kutoka DRC. Tukiwa saa 6 sasa Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Ndugu zangu, tufanye hivi. Tutakuwa tuna pointi mbili. Pointi ya kwanza ni kuhusiana na hii misaada gari 55 ambazo Jean-Jacques Purusi alisema zitakuja na zipo tayari zinakuja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu Sud Kivu ya Sud ilikuwa décrété comme zone sinistrée, ina maana eneo lenye kuwa na wahanga wahitaji ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Hiyo ni point ya kwanza. Na point ya pili, asubuhi hii ya leo hii Bukavu vijana wengi wamekimbia makazi yao baada ya kuvamiwa na magaidi wa M23 huku wakijaribu kuwakamata ili kuweza kuwajumuisha ndani ya jeshi lao. Unaona, licha ya makubaliano yote ambayo yamesainiwa Doha na kwingine, lakini wao ndio wako wanaanza provocation tena kuanza kuwakamata vijana na pia kuleta hasira miongoni mwa wananchi na hata kwa serikali kuu. So hii ndio ambayo tutakwenda kujadili hapa kwa muda kama huu, sababu niko na full data za kutosha. So nahitaji muda wako tu, dakika zako 15 zitatosha ili kwa kwanza kupata habari zetu. Like pia subscribe Baraka1 TV. Ndugu zangu, wakati kwa naangalia hizi habari zetu, tafadhali sana tunakuomba uweze kuwa unaangalia habari mwanzo mpaka mwisho ili upate kuelewa ni nini ambacho kiko kinaendelea. Na pia habari zetu za asubuhi ziliwahi kutoka ni kutokana na mazingira ya mtandao. Mtandao siku hizi unasumbua sana. Kwa hiyo wakati kipindi kinaisha inabidi habari itoke mapema tu kabla ya muda, ni kutokana na mtandao. Unaweza ukachelewa sana, unakuta kipindi cha saa 12 kinatoka saa 2, saa 1:30, unaona, ni kutokana na nini? Na mtandao. Lakini mambo sio mabaya, tuko sawa na tutaendelea wote kushirikiana. Operesheni yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ndugu zangu, hii bado haijakatika, lazima iendelee. Na kama bado hujaungana na sisi ama ushaungana na sisi, namba zetu hizo hapo, tuwasiliane ili tuweze kwenda vizuri. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2, nako pia utakutana na matukio mengine. Namuona ndugu yangu hapa simu Baguma Samuel na Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letitia, da Irene, da Asha. Namuona pia Ankis Kandeke, Jide Kisenga Tembele, King Seli, Online King from USA, Kizabe Ayeba. Sasa Mashaka Ayamba pia Asani Ramadhan, mzee wa state ya Maine. Ndugu zangu, asilimia kubwa ya Wakongomani wanapingana na Jean-Jacques Purusi. Lakini kwa nini wanapingana na Jean-Jacques Purusi? Hebu kwanza tuwasikilize watu wawili watatu. Mawazo yao kama yanaendana hivyo, wote wanakataa kwamba misaada isije. Hata wakaaji hapa hapa Uvira na wenyewe wanasema hatutaki hiyo misaada ije hapa. Hiyo misaada mnaletea kina nani? Wakati sisi wenyewe hatutaki hiyo misaada. So tuwasikilize kwanza watu, kisha nitakuja kuambia ni misaada ya aina gani na ili misaada ifike hapa itapita wapi na wapi ili kuwaondoa wasiwasi.
Jambo baba Akili, mi nataka kusema kitu kimoja. Nafuata emission yako ya leo dimanche le 20, lakini niko naona ule gouverneur wa Uvira tumwangalie bien, sengine kona collaborer na ba M23. Tuko nafuata batu ya Goma beko nalia madawa hakuna, chakula hakuna. Sasa itakuwa je chakula itoke kule, madawa itoke kule ingie Uvira? Aoni kama iko mcomplice ya kuingiza ba M23 mule mu Uvira?
Ndugu Akili, tunashukuru sana tu tunafata information yako, antuka Mungu akubarikie. Ila tuna maconseils kidogo nyesho tunataka kuleta kweli, bandugu yetu benye biko Goma, be biko Bukavu, donc ile makote yote twenye ba M23 banakamata bandugu yetu bale banateseka sana, banateseka, banateseka. Joshi tunapenda kusema hivi, tunafata pa masubuhi kusikia oh, pako misaada biko nataka kuleta Uvira kutokea Bukavu, Goma, ile bitu musitike kufungula ile axe ya Uvira. Ile ni politique ya ba M23 biko banapenda baanze kujiinfiltrer ile Ndugu yangu, bale batu besha teseka, ni bandugu yetu, na tuko na ile souci yabo sana sana. Kenya tu tunajitahidi gouvernement ajikaze ile mabitu yo manégociation bya hivi na hivi bya hivi na hivi, ni mabitu benyewe population ndio kinateseka. Gouvernement njo baba yetu, ye gouvernement pale ba M23 ni kutaka kumwingizia tu Tshisekedi busiku na mchana.
So umesikiliza, hao ni watu ambao wanazungumzia kuhusiana na hii misaada. Sasa mimi nakuja na pointi yangu hii moja tu, kwa sababu ya kutokuongea sana, ambacho naweza kusema ni hivi: misaada kuja Uvira haiko ndo kuingiza M23. Sawa ndugu zangu, tuelewane hapa vizuri. Misaada kuja Uvira haiko ndo kwamba Jean-Jacques Purusi governor anaingiza M23. Wewe unajua mateso yenye Jean-Jacques Purusi alipitia wakati anakimbia anakimbia Bukavu. Unaona mko mnasema sema Jean-Jacques Purusi iko inaingiza M23. Kwenye iko na nasikia roho ina mwaka moto. Yeye mwenyewe alikuwa victim wa M23. Komanda Rejo alimfuataga anamwambia, "Eh bwana, tukimbie. Sawa? Tukimbie, adui iko nguvu sana." Hapo bado afika tena ni mvua Bukavu. Bangali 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 Nyabibwe kule. Wakiambia bwana tukimbie. Bwana tukimbie yeye aseme yeye ndio hivyo tukimbie. Adui iko nguvu sana. Kama utabakia bakia. Alikia njia ngomo na mamoto kuna. Gouverneur huyo puku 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 puku. Ushaelewa? Kwa hiyo naye ni victim wa M23. Na anajua M23 vizuri gisi biko bakatili, bauaji, bamwizi na vitu gani. Kwa hiyo hawezi kuingiza M23. Dede Jean-Jacques Purusi kwa jinsi mimi na monanga hawezi kuwa kolabo wa M23. Bon, licha kwamba siwezi kumsemea kwa asilimia 100 kwa sababu wanasiasa mimi waga sina confiance nao, jamais. Lakini kwa hili hawezi. Tuseme hivi leo ingelikuwa sema ni autorité urbaine hapa, Kiki Kifara Kapenda ndo anasema ewa na sie huku tuko na shida, kwa hiyo mtuletee chakula. Tungesema kwamba ni M23 anatengeneza M23 avec biote vile alifanya hapa, resistance yenye alituonyesha hapa. Kitu ya pili, vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, yes, ndio mwetu bakia naye hapa. Eske kiongozi wake mkubwa anaenda hii maamuzi na Jean-Jacques akiona kwamba hapana, hii maamuzi hii ni maamuzi ya kuingiza adui, lazima angesinyale. Unaona? Na ndio ungesikia kwamba vita kati ya gouverneur mkubwa na mdogo wanapigana juu ya hivi kwamba huyu anaambia nono, iko naingiza pale juu ingiza banani badui, ama atamwacha aingize kule kisha naye anasinyale bazalendo juu iko chini ya ulinzi wa wazalendo. Bazalendo ndio walikuwa ndo wanachunga ba autorité bote hapa. Sasa ili swala ndugu zangu haiwezi kutokea sababu wote ni victim wa M23. Sasa nini kinakuja? Kunakuja chakula pamoja na madawa. Okay, sawa. Kuna mtu alisema pale, kwa nini wasipeleke vyakula Bukavu na Goma, watu kule ndio wako wanahangaika sana. Kwa nini wasipeleke chakula watu letee sie tena chakula kinatoka Bukavu nini? Hapana. Sawa. Akitoki kwamba kinatoka Bukavu kilikuwa Bukavu, hapana. Ni chakula kutoka kwenye mashirika ya kimataifa. Haiko chakula kutoka kwa M23. Kinatoka mu mashirika ya kimataifa. Na Uvira ilikuwa décrétée kama zone sinistrée. Kwa hiyo lazima chakula kije kiwasaidie watu. Sasa kinapitia wapi? Kitapita njia ya Plaine ya Ruzizi. Fikiria ndani ya Plaine ya Ruzizi tuko na plus ya 26,000 hommes bazalendo biko Plaine ya Ruzizi. Kwa hiyo kila kuko barrière zaidi ya 15 barrière. Humu Plaine humu haiko blague, kuko 15 barrière. Kwa hiyo kwetu kwa mtu yuko anapita iko nakutanana na bazalendo. Na hii magari ya chakula kwanza itakuwa ni chakula bazalendo. Eske mbole mimi? Eske Mungu mnaona ile?
Itakuja kwanza itakuwa chakula ya bazalendo. Juu si raia huku hatuna bezo ya hii chakula. Hatuna shida na hii chakula. Uvira maisha iko sawa. Fizi maisha watu wanachapa kazi vizuri. Unaona? Lazima control itafanyika step by step. Shusha mizigo yote chini, tuangalie kuna nini, nani iko nani, wewe shoferi na nani wako tuone wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Mimi titi ma control. Donc ma control zitakuwa tu za mrefu. Na baasire kwamba tushafanya makonsinye deja kule. Zinakuya shusha vyote chini. Tu contrôler tuone mko nini. Na Baraka 1 TV pia tutapata muda tutakuwa kule. Magari hizo zinaingia tuangalie ndani mko nini. Unaona? Kwa hiyo hiyo mambo ya kwanza kupanike, kumkosesha raha Gouverneur Jean-Jacques Purusi anaingiza ba M23, ikula collaborer M23, hapana, hapana. Sawa? Hiyo ndugu yangu wala haitakuwa na swazi kama itatokea. Kwa hiyo kwa kifupi tu hiyo ndio nitaka nije niwaambie. Na tumalizie na hizi habari za Bukavu asubuhi ya leo. Magaidi wa M23 wamevamia na kuanza kuwakamata vijana kutoka maeneo mbalimbali. Mengi na zaidi, mwanaripota wetu kutoka Bukavu ana taarifa zifuatazo.
Mama bajene wanaisha yo wale bajene tunalamuka asubuhi, bajene wale biko wanakimbia mumabilima. Mama bajene wanaisha kabisa, iko wanasomba bajene huku hivi njo sana ile mbaya. Ona bajene wanamuka asubuhi kwa iko wanakimbia hata ko biko wakimbilia gete bajene wanaisha kabisa. Njo wale mubilima wanalamuka asubuhi kwa abayo hata kwa wanakimbilia.
Ni mwanaripota wenyu wa kila siku kwenye Baraka 1 TV. Leo le 21 7 2025, ikizani leo ni lundi na mnajua gisi jana ilikuwa dimanche. Wakahoko nyuma wa kushindwa na waza waza wanaanza pitilia makartie na kubeba watu gisi wanajisikia. Mkumbuke le 18 juzi walitembelea komina ya Kadutu na wakakamata batu kiolela gisi wanajisikia. Walifanya sasa ingine turu leo lundi le 21 7 2025 wanatembelea komina ya Bagira. Hatujue Bwana Kanambe Hippolyte anatafuta nini na wajena wa Kongo na wapapa wa Kongo. Bertrand Bisimwa, hatujue mulikamataka nini Mkongo na mulionaka nini. Bwana Corneille Nangaa, mbona ushakuwa mzee, pasho utumie jinsia saa vile mzee wa mashauri. Sasa shauri yako inaonekana ni la kumwanga tu damu. Watu wa Chiriri, Chimpunda, Funu NAD wamekukula nini tena leo? Mtosheke na masaka yenye mlishafanya. Na ingine niingilia kwa wakongomani wote, tutumie akili na tunapotumia akili tuone mbali. Maseselefe maseselefe kila mara zitatupeleka wapi? Kwa kusikia gisi wazalendo hawajapewa order ya kupigana vita na hawajapewa vifaa, tunaanza kuwa na mashaka wakongomani na kusema gisi wakuu viongozi ambao wanajulikana wenye hawajulikani wanahusika na hii mambo, kwa maana hatujue kuna kosekanaka nini ili wazalendo wasishuke na kudefendre patrie yetu. Na kwa sasa sisi wakaaji tuisha kuwa na kisirani ambayo vijana nilikutana nao fasi fulani kwenye sitajua wataja kwenye station, walisema wako wanachunga tu order ya vita itoke, nao watakamata majio na wafimbo wataikamata. Sasa hatujue tunachungaka nini maseselefe zenye M23 heshimia, lakini shie tunaziheshimia na kuziheshimia zetu inatuma baanze tubeba utumwa. Msifikiri ase wenye bako wanakufa kwa mafroni Banyarwanda tena, hapana, ni Bakongomani ndio bako wanakamata wanabatia mbele nele natutia boga. Santi nikiripoti kwa niaba ya Baraka 1 TV kutokea mji wa Bukavu, Sud Kivu. Asante.
Na asante sana, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka DRC.
Rajabu Akili Kabonga, ndugu yako hapa the one and only town. Nashukuru sana kwa wote ambao wako wananitakia heri ya harusi ambayo niko naandaa kufanya. Nawashukuru sana kwa sababu unaona mnajimanifeste wengi na wengine kwamba wanasema watatoka state, wengine watatoka UK, wengine watatoka Europe nzima, wengine watatoka Australia, waje washerekee pamoja na ndugu yenu hapa Mzee Ngwasuma. So karibuni sana bwana, tunashukuru. Lakini pia usisahau kwamba mkono mtupu haulambwi bwana. Asante bwana, tunarudi saa 12. Sasa saa 9 bwana, saa 9 tutagusia kwa kina kirefu. Kamerhe ametajwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siku, tarehe, mwezi ambako coup d'etat itafanyika ya kumuua Felix. Nani amesema hizo habari? Tukutanane saa 9.